Matokeo ambayo Young Africans wameyapata yamegeuka kicheko upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba hayakuwa na madhara wala impact kama hata wangepata matokeo mazuri kwa kwamba ya ushindi. Ni kwamba Young Africans wametoa sare dhidi ya Namungo ikiwa ni mchezo wa pili mara baada ya kumalizana na watani hao wa jadi, nazungumzia Simba. Na baada ya hapo walivyomalizana na Simba walicheza na KMC wakapigwa goli 1-0 katika dimba la Uhuru. Mara baada ya hapo wakasafiri kuelekea kule Lindi katika dimba la Majaliwa Stadium wakacheza mchezo dhidi ya Namungo, wenyeji wa mchezo. Young Africans wakatangulia kupata bao dakika ya 6 na ikaonekana kama huenda wangepata ushindi kupitia kwa Tariq Saifa, lakini baadaye dakika 62 kupitia kwa Bigirimana Blaise akaweka kambani bao zuri la kichwa, na magoli yote mawili kwa pande zote yalifungwa kwa kichwa, kwa maana kwamba alikuwa ndo njia yaliyopatikania. Lakini mwisho wa siku dakika 90 zinakamilika, Young Africans 0 waliokuwa wageni, lakini pia moja, lakini pia waliokuwa wenyeji na maana Namungo ni moja, kwa maana kwamba toka goli 1-1 gawana alama, lakini wanatofautiana alama moja pia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Ukiangalia Young Africans kwa nafasi ya tatu akiwa na alama 51, lakini nafasi ya 4 yuko Namungo mwenye alama 50, kwa hiyo anatofautiana alama moja. Tofauti ya alama 3 dhidi yao ama dhidi ya Young Africans na Azam, lakini tofauti ya alama 20 dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni gepo kubwa ambalo limewekwa kati yao wawili wakiwa wametofautiana pia mchezo mmoja, kwa sababu Young Africans wamecheza michezo 27, Simba wamecheza michezo 28. Kwa hiyo utaona utofauti uliopo. Na michezo ambayo wamesalia nao Young Africans ni michezo 11, lakini Simba wamesalia michezo 10. Kwa hiyo nadhani unaona distance na gap ambalo lipo, nani mwenye faida kubwa kwenye kutoa ubingwa, nani ambaye anaonekana dalili za kutoa ubingwa. Mwisho wa siku ameshakwisha kuonekana, licha ya kwamba bado hawezi kutabiri chochote, kwa sababu tunafahamu vizuri kwamba mpira unadunda na siku zote lolote linaweza kutokea kwenye mpira ama soka. Kwa hiyo tunachokisubiri kuona ni mpaka itakapofika dakika ya mwisho. Simba wanahitaji kushinda michezo mitano mfululizo. Kama watafanikiwa kufanya hivyo, maana yake kuna uwezekano wa kutajwa kuwa mabingwa mapema, lakini kama itatokea kikwazo chochote katika michezo iliyosalia 10, maana yake watakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kudhibitisha kuwa ni mabingwa. Simba wanapambana kuwa mabingwa, lengo likiwa pia ni kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita waliweza kuishia pabaya, hawakuwa na matokeo ama hawakuwa vizuri sana kwa sababu walitolewa katika hatua za awali. Lakini msimu kadhaa wa nyuma ambao ulikuwa 18-19 wakati wa chini ya mwalimu Patrick Aussems waliweza kutinga hadi hatua ya robo finali, kitu ambacho pia nadhani kinawapa motisha zaidi kuona namna gani ya kuweza kufika katika nafasi hizo tofauti tofauti. Sasa kwa sasa hivi ushindani uliopo wala sio wa Simba na Yanga tena, wala sio hivyo tena. Ni sasa ni ushindani uliopo ni kwenye nafasi za chini, ukizungumzia namba 2, 3 na 4. Kila mtu anapambana kuwa namba 2, kila mtu anapambana kuwa namba 3 na kila mtu anapambana kuwa namba 4. Lakini naamini wanaopambana kuwa namba 2 ni wengi zaidi na wanafahamu fika kuhusiana na swala la ubingwa ni kama wamelitupa mkono, kwa sababu ukiangalia idadi ya pointi ambazo Simba amempita anayemfuatia nikiwa na maana ya Azam ni alama 17. Kwa hiyo utaona utofauti uliopo ni mbali, licha ya kwamba nimesema ama nilitangulia kusema kwamba mpira unadunda na lolote linawezekana. Mimi ninachoamini hivyo ndivyo ilivyo, lakini tusubiri kuona kwamba nani anaweza kaibuka na ubingwa mwisho wa siku, kwa sababu wote hawa wawili wanautamani, licha ya kwamba tambo za mashabiki wa Simba ni wameshakwisha kama kuona ubingwa wao wameshakwisha kunyanyua, na kama Simba watafanikiwa maana yake itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kwenye msimu wa 19-20 ambako alitoa msimu wa 18-19 pia 17-18. Kwa hiyo watakuwa wanakamilisha ile raundi ya tatu kuweza kutoa ubingwa huo, na ile back to back ikidhihirika kwa namna ambavyo wenyewe wanaiona. Lakini matokeo ambayo wanayapata Young Africans yanaashiria kuna jambo pia linaendelea, yani sio kawaida, kwa sababu matokeo ambayo wamepata yamechangiwa pia na baadhi ya wachezaji kukosekana. Kwa hiyo kawepo na mapengo katika maeneo mbalimbali. Kulikuwa kuna uhitajio kabisa wa mchezaji kama Lamine Moro, alikuwa anaonekana kabisa nafasi yake ilikuwa wazi, lakini kwenye eneo la uchezeshaji kwa maana kwamba ulainishaji wa mpira Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima nafasi yake ilionekana wazi. Kwa nadhani kuna jambo linaendelea kwa kutokusafiri kwa baadhi ya wachezaji takriban kama 6 hivi ambao walikosekana katika kikosi hicho cha kwanza, na wengi wao pia walikuwa ni muhimu kwenye mchezo huo, kitu ambacho pia kiliwapa faida Namungo kupitia kocha wao Hitimana Thierry kupanga kikosi chake kwa namna alivyoona, na ndio maana alifanya comeback pia Kwenye mchezo huu kipindi cha pili wakautawala mchezo vizuri, tofauti na Young Africans, wakaweza kuwadhibiti wasiweze kuongeza bao wala kuweza kushinda mchezo huo katika dimba la Majaliwa Stadium. Kwa mpaka sasa hivi tangu Namungo kupanda, timu pekee iliyofanikiwa kumfunga Namungo nyumbani kwake anabaki kwa Coastal Union, kwa sababu timu zingine zote ziliambulia sare na zingine zikaambulia kichapo. Coastal wenyewe ndo ama Coastal ndo walioamua ama waliofanikiwa kuweza kupata matokeo katika dimba hilo. Na Simba bado kwenye michezo yake 10 iliyosalia wana mchezo wa ugenini ambao watacheza na Namungo mara baada ya kumalizana na ule mchezo uliochezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo watasafiri kuelekea Lindi pale Ruangwa, na wenyewe wataenda kukipiga pale Majaliwa Stadium na kuweza kuona nini ambacho wanaweza kufanikiwa. Je, watakuwa ni timu nyingine ambayo itakosa matokeo mbele ya Namungo ama watauvunja huo mwiko na kuunganika na Coastal Union ambao wenyewe wamefanikiwa kupata matokeo? Hitimana Thierry, kocha mkuu wa Namungo, amesema kuwa sababu kubwa iliyowafanya wapete wakiwa uwanjani uwanja wa Majaliwa ni support ya mashabiki. Namungo kwenye mechi 14 za ligi kuu ilizocheza uwanja wake wa nyumbani amepoteza mechi moja mbele ya Coastal Union, lakini amelazimisha sare 4 na kusepa na ushindi kwenye mechi takriban 9. Akizungumza na vyombo vya habari, Thierry mwenyewe amesema kuwa wamekuwa wakipata nguvu kubwa kutokana na mashabiki wanaoipa support timu yao, jambo ambalo linaongezea pia nguvu na morali. Tunakuwa nyumbani na tunafanya kazi ambayo ni ngumu kuwapa furaha mashabiki. Hakuna namna nyingine ambayo tunaitumia zaidi ya sapoti ya mashabiki wacheze, mashabiki na wachezaji kujiamini. Haya amesema kocha mkuu Hitimana ambaye amekiongoza kikosi hichi kwa wema zaidi tangu kupanda kwake kwa msimu huu wa 19-20. Imeendelea kuonesha ukomavu wa hali ya juu mpaka hapo ilipo kwa sasa hivi, kimeshacheza michezo 28, ina alama zake 50, ikitofautiana alama moja pekee na Young Africans ambao wenyewe ni mabingwa wa kihistoria, lakini pia ni wababe wa soka nchini hapa, wanafahamika vizuri. Lakini licha hivyo ni kwamba waliweza kuwasimamisha na kutoa nao sare. Sare ya kufungana 1-1 na Young Africans inawafanya Namungo wawe ndani ya tano bora, yani ile top 5, wakiwa nafasi ya 4 kibindoni alama 50 mara baada ya kucheza kwenye mapambano takriban 28. Kwa hiyo utaona tofauti iliyopo baina yao na timu nyingine mbalimbali ambazo zinaonekana kuwa ndogo zimepanda, lakini yenyewe imeonyesha kuja vizuri licha ya kwamba kumaintain ama kubaki kwenye kiwango walichonacho ndo jambo ambalo wengi wanalililia kila mara, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya timu zingine zilipanda zikaanza vizuri, zikiwemo Ndanda, Mbao, timu ambazo zilipanda zikiwa vizuri, kina Mbeya City, akizungumzia Singida United miongoni mwa timu ambazo zilikuja vizuri sana. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo timu hizi zikipanda zinakuja na nguvu ya tofauti, lakini yote kwa yote nadhani unaona wanakuja wanapotea, kitu ambacho kinawapoteza bado hakijabainika ni nini. Sasa sijajua ni kubweteka ama inakuwaje, lakini zinapotokea kwenye ligi daraja la kwanza pale ambako zinafaulu kuingia kwenye ligi kuu Tanzania bara ama kupanda daraja, zimekuwa hazifanyi vizuri ama mwendelezo ambao zinakuja nao umekuwa ni hafifu. Baada ya mwaka mmoja, msimu mmoja, basi shughuli yao inaishia hapo. Kwa hiyo tunasubiri pia kuona Namungo itakuwa na kasi aina gani msimu huu. Ndo msimu wao wa kwanza na wanaomaliza kwa kuonekana kwamba wako vizuri. Sasa sijajua kama inaweza kuja kuendelea katika msimu mwingine ama ndo tutashuhudia na wenyewe kama Singida, kama ambavyo na wenyewe pia walipanda na sasa hivi ni tunazungumzia utofauti tofauti. Lakini ukiangalia timu kama Azam ndo ambayo kidogo na pia imeweza kumaintain kwa sababu imekaa kwenye nafasi ambazo zimekuwa vizuri tangu kupanda kwake, haijawahi kuwa kwenye nafasi za kutisha kiasi hicho, licha ya kwamba na yenyewe pia haifanyi vizuri tangu kutoa kwake ubingwa ule mmoja aliofanya, lakini baada ya hapo hawajaonesha tena makali zaidi ya kuweza kutoa ubingwa, lakini wameendelea kusalia wako nafasi ya pili. Tofauti ya alama alionana na Simba bado ni nyingi kwa idadi ya michezo iliyosalia, na Simba wanafahamu fika wanatakiwa kufanya nini ili kuweza kutoa ubingwa. Mchezo unaofuata wa Simba ni dhidi ya Ruvu Shooting, licha kwamba bado bodi ya ligi pamoja na waandaaji wa ratiba hizi hawajatoa tarehe rasmi kwa sababu ya timu za taifa zinacheza michuano ya CHAN. Baadhi ya wachezaji wapata nafasi ya kuitwa kwenye timu za taifa ikiwemo hapa Tanzania. Pia kuna baadhi ya wachezaji kutoka Simba wameitwa, kuna baadhi ya wachezaji kutoka timu zingine mbalimbali wameweza kupata nafasi ya kuitwa kwenye vikosi vya timu za taifa. Kwa hiyo mapumziko yalikuwepo kwa siku ya weekend, lakini baada ya hapo mwalimu Sven Vandenbroeck anaendelea na mazoezi kama kawaida na maandalizi mengine yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini ukitathmini ama kutazama mchezo wa Young Africans na Namungo, Kuna kitu cha kujifunza kidogo, ile organization inakosekana, kwa maana kwamba timu inakosa ule muunganiko, hakuna mtu wa kuhamasisha. Na ukiangalia kocha Luke Mel alikuwa nje kabisa ya mzunguko, kwa maana kwamba kule kwenye majukwaa japo ule uwanja bado walikuwa wamekaa kama kwenye geti la kutokea pale ambako kulikuwa kunaonekana kuna mawasiliano yalikuwa yanafanyika kupitia radio calls baina ya mwalimu wa viungo pamoja na jamaa mmoja alikuwa karibu na mwalimu Luke. Lakini baada hapo nadhani alisimamia vizuri mwalimu Charles, licha ya kwamba kupata matokeo ambayo ni ya kufurahisha kwao. Mashabiki wanaendelea kupata tabu baada ya kutoka kupigwa goli moja dhidi ya KMC, wameelekea Namungo, wamepigwa, wametoa sare nyingine, kwa kwamba kwenye michezo miwili Young Africans wamefanikiwa kupata alama moja, lakini pia wamefungwa mabao mawili kwenye michezo hiyo na wenyewe wamefunga bao moja. Kwa hiyo utaona kulikuwa kuna hali ya tofauti. Tathmini kidogo ni kwamba unapo muona Juma Abdul, unatazama aina nyingine ya mchezaji ambaye unaweza ukafikiri haupo Tanzania wakati unamtazama kwa sababu ya aina yake ya kucheza, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa nguzo kwenye eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kusaidia mipira ile ya kona kumwaga maji kule kumekuwa kukisaidia sana Young Africans. Hata bao lilopatikana pia unaona lilitokea mguuni kwake. Bado tunamfikiria mpinzani sahihi wa Shomari Kapombe, ila Juma Abdul Walindi ambaye alicheza mchezo dhidi ya Namungo alikuja na majibu, alikaa kwenye maeneo sahihi Dagon Ed ambako anabeba mpira na kumimina crosses zenye macho. Uwiano mzuri wa kupanda na kushuka pia ulionekana. Bado unatazama ama unamtazama kocha Thierry Hitimana baada ya kutawalwa kati ama katikati mwa uwanja, akaivua timu yake na kupanda wa Namungo, akaishusha timu kisha akaikabidhi kwa overlapping ya fullbacks. Meza Christom miongoni mwa wachezaji ambao walitisha sana katika eneo la katikati, lakini pia Jukumu Kibanda operating wing backs ambao walikuwa wanafanya kazi ya ziada kupanda na kushuka kuja kuhakikisha kwamba eneo la ulinzi limekaa sawa, lakini mipira inafika licha ya kwamba kulikuwa na mapungufu kadhaa ya hapa na pale, lakini walikuwa na rhythm ya mchezo dhidi yao na Young Africans. Walikuwa na ile unaweza ukasema class ya juu sana ya namna yao ya kucheza. Lakini bado unamtazama Saidi Jumaa Makapu na Ali Sonso Mtoni, walikuwa na ugonjwa mmoja tu, yani undirectional marking, kwa maana kwamba kila mtu alikuwa wanagombania mpira mmoja, alikuwa hakuna wa kuweza kumwagiza, yani alikuwa hakuna mtu wa mwisho wa kufanya maamuzi. Kifupi walikuwa wanafuatana sana, ilipelekea kuweka ile gap kubwa kati yao na mabeki wa pembeni, kwa maana kwamba kina Juma Abdul pamoja na Jafari, ukitoa nafasi kubwa kwa Namungo kumiliki ile Golden Square ambayo walifunguka sana wananchi, nazungumzia Young Africans. Na bado namfikiria sana Obeid Othman upande wa Namungo ambako alikuwa ni one hell of the Super Bowl. Alikuja na plani nzuri sana ya manyanya na kuwa huru na mpira. Kikoti yule ambaye ndio maasisti sasa kwa upande wa Namungo, lakini pia yuko kwenye orodha ya watu ambao wamepiga asisti nyingi, ana asisti karibia 5. Una enjoy mpira ukiwa unamtazama, lakini pia chambo ya kusumbuliwa kwa safu ya ulinzi na kusumbuliwa kwa Papi Kabamba Shishimbi kilikuwa mikononi ama miguuni kwa Kikoti ambaye walikuwa wanacheza bato moja la kiume sana, kiungo ambaye alikuja kuwapa tabu sana Papi pamoja na Faisal, hususan kwenye zone ya coverage ambako Namungo iliamkia kwake na iliweza kukwamia kwake kwa sababu alisimama katika bila kuangalia kwamba Shishimbi ni ana ukubwa kiasi gani, ni maarufu kiasi gani, lakini alisimama naye na kuweza kuhakikisha kwamba na clear zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanywa movement. Ilifikia wakati hata Papia na panic kwa sababu ya pressure ya mchezo, namna alivyokuwa anakabwa, anahisi kabisa kama alipaniwa. Na ukiangalia pia bado unamtazama Tariq Saif Kiakala, ilikuwa ni karata yake sahihi kwa wananchi kuanza naye dhidi ya Namungo. Wengi wafupi, ilileta shida pia kwenye mipira ya juu mingi. Alikuja na energy, ameonyesha pia kitu miguuni kwake, promising ya progressing wakati anatembea. Ukimwangalia wakati ana move, kwa maana kwamba kuchukua mpira wakati amewekewa na wakati ambao anaufikisha kwenye box, unaona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kama akipata nafasi ya kuaminiwa vizuri, huenda hata magoli ambayo Molinga nayo hii leo angekuwa na magoli zaidi. Lakini ni mzuri sana kwenye mipira ya vichwa na hilo limeonekana wazi kwa Kiakala Tarik. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa mwalimu kufanya tathmini yake vizuri, chaguo lake la kwanza liwe nani, Kati ya hicho alichokifanya jana. Alikuwa na chaguo zuri sana eneo la mbele, licha ya kwamba Balama nadhani na Papi yule Sibomana nadhani hakuwa mtu sahihi. Bado unamtazama Bigirimana Blaise ambaye alitoka Lens, kama una kumbukumbu nzuri, alivaa viatu vya Lusajo kwa hakika, off and inbox players, ambako ukimwangalia muda wote mipira yote ya Namungo ilikuwa inapigwa kwenye eneo la tukio alikuwepo, licha ya kwamba alikuwa anapata tu ulinzi mkali, lakini utamuona kwenye sita, utamuona nje ya sita na Aiji Sofita, na akaipa timu pia balance sana, haswa ile hate line pressing pale mwisho alifanya timu ikabe kwenye take off kabisa. Yani pale mwisho alikuwa anahakikisha kwamba mipira wakati inaondolewa na Young Africans, yeye aikabie usoni ili wanakaposhindwa wasiathiri sana timu yake. Kwa hiyo aliyosaidia sana viungo pia wakabaji na kuweza kuhakikisha kwamba mipira yote ilikuwa inaishia kwa karibu. Bado naamini pacha ya Faisal Salim pamoja na Papi Kabamba ni kitu hatari sana pia nchini kwa sasa hivi kwenye mpira, kwa sababu kete mbili muhimu kwenye draft, kwa maana kwamba wananchi walifanya Namungo warudi darasani, waje na mbinu mpya walipotoka kipindi cha kwanza, waliporejea kipindi cha pili uliona kuna mbinu tofauti zilibadilika. Wanavunja na kutengeneza mchezo. What a pair ambayo ilikuwepo, Faisal with diagonal passes kwa Papi with vertical runs ambayo ilikuwa ni zinaonekana mara zote, kwa sababu ukimwangalia Faisal anakaba, Faisal anachezesha, unamuona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwenye mchezo dhidi ya Namungo alikuwa na uwezo mkubwa na alikuwa na msaada mkubwa kwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu ambao hawakuanza bado. Lakini Lucas Kikoti ananipa maswali, kiungo mzuri sana ila anapotea timu inapopotea, anarejea timu ikirejea. Luka ni mzuri sana yule Kikoti mwenye assist, ila kwa alivyo wanahitaji mtu muharibuji zaidi, kwa sababu ukiangalia lazima kwenye timu kuwe na mtu ambaye tukiangalia United pale tulia mfano kidogo, mchezaji kama Freddy, yani kuwe na mchezaji ambaye anaharibu zile movement za timu pinzani, kitu ambacho kitakuwa kukifanya Kikoti, lakini Kikoti anaonekana kushindwa, kwa atakuwa kuwa na mchezaji plani nyingine wacheze kiungo sawa na yeye, lakini mmoja awe anakuja kuharibu mashambulizi ya timu pinzani ili yeye apate uhuru wa kucheza. Luka ni mzuri, lakini kwa anavyohitaji anataka mchezaji ambaye atakuja kuharibu na kumkabia ili asogee juu kidogo, kwa sababu ya aina ya mchezo ambao amezoea na anaweza kucheza, kwa sababu ukiangalia timu ikiluzi mpira na yeye anapotea, lakini timu ikipata mpira utamuona Lucas Kikoti kwenye pika yake. Kwa hiyo timu, mwalimu anataka kupata kiungo wa kuharibu haribu, mkata umeme mmoja kukatiza katiza kila maeneo katika kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye timu pinzani zinasitishwa kwa muda ili kuona namna gani timu yake itakavyocheza. Kama unaona betri yako haichaji, basi wewe sogeza power bank alafu uone inakuwaje, kwa sababu naamini ukishindwa ama ikishindwa kukaa na chaji muda mrefu, hakikisha unakuwa na power bank ili kusaidia hata unaposafiri. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi na bado ziko nyingi lukuki ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Naamini uko tayari kuweza kuzipokea kadiri ambavyo utakuwa umeweza kujaliwa wakati wa kuzifuatilia moja kwa moja. Endelea kwa nasi, kisha na subscribe. Bila hapo acha maoni yako nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa